Chache tu alafu tutaendelea na hicho tunachokitizama. Mimi nimepigiwa simu.
Hapo ndo watu wanashindwa kuelewana. Timu kama ifanyi vizuri watu lazima pale kinachomgogoro wao sikiliza basi.
Wewe ungenisikiliza kwanza basi.
Ndio maana semaje, timu hata kama ifanyi vizuri, solution sio ubadili, ni kuangalia wachezaji bora, uongozi uliokuwa makini, unaosikiliza wanachama.
Tutaendelea na hiyo mada baadaye, naomba unisikilize kwanza. Mtoto wa baba mkubwa yule Yusufu, si mnamfahamu? Kuna msiba.
Kumekucha. Kumekucha. Ai jamani, familia watu wanakufa jamani. Boda boda.
Sikiliza kwanza.
Yusufu mke wake kafiwa, mtoto wa shangazi yake amefariki.
Ndio.
Kwa sasa hapa mimi kilichofanya niwaite ni kwamba kuna mchango ambao unatakiwa tuchange.
Hiyo
Kwa hiyo
Hapo unamchangia nani?
nimeona kwenye grupu hiyo.
Hapo unamchangia nani?
ametuma kwenye grupu.
Si tunachanga ndugu?
Nyinyi kwani group lenu hamjadili vitu vya mimi ndio maana sitaki hata kuliona hilo group.
Ndio maana nimekuita hapo, unapaswa utoe mchango. Hutakiwi kuwa unaacha kutoa michango. Kuna siku utakuja kupata tatizo, itakuja kuleta shida kwenye ukoo.
Mimi nikipata tatizo, mimi na ndugu zangu. Mimi nikipata tatizo na ndugu zangu. Mimi nikiumwa kuna wakusmata, mimi nikiumwa kuna bwana Mwibombi. Siwezi mimi nikakaa kwa mfano sasa hapo, kwa mfano sisi tunachangia nini hapo? Hapo sisi tunahusika vipi kama familia?
Tunamchangia ndugu yetu si Yusufu nilikwambia.
Ndugu yetu yupi? Haya, Yusufu Litete ndugu yetu, si ndio?
Ndio.
Ukoo wetu. Mkewe
Sasa mkewe si ameolewa na Yusufu,
Si ndugu yetu.
kafiwa na nani?
kafiwa na mtoto wa shangazi yake.
Tafuta jina la Litete hapo. Tafuta jina la Litete linahusika wapi hapo? Hivi vitu vingine mtakuja kulogwa. Nawaambieni mtakuja kulogwa. Hii biashara tu kidogo mchango, kidogo mchango. Kuna watu wanafungua macho hivi wanaangalia nani vimbelembele, mtakuja kulogwa.
Anayekuloga utakutukana nanga wewe.
Mimi sitoi. Kwa sababu tuwe na michango iliyoeleweka. Ndio bwana, tunachangiana msiba, lakini tunachangiana msiba kwenye engo gani? Bwana, ukifiwa na mama, ukifiwa na baba, umefiwa na kaka, umefiwa na mdogo wako, umefiwa na mke, umefiwa na mtoto.
Kwani kaka Yusufu si anahitaji tumsapoti na yule si ndugu yetu?
Yusufu tunamsupport, yes. Kwanza Yusufu kule anamsupport nani? Yusufu peke yake tu anatosha kutuma 10,000 upande wa mkewe. Peke yake, kwa sababu wale wana familia yao, wale wana watu wao, wale wana umoja wao. Huku inakuwa kama kielele. Huku tuke huku uende ukapeleke 10,000 kule ukamtolee Yusufu kafiwa, lakini kafiwaje mkewe mtoto wa shangazi yake? Jamani, ile inakuja hata kama ndio mimi mkorofi.
Basi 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 basi, sisi nimekwambia sisi tutakushirikisha, sisi tutachanga, wewe usichange.
Hiyo bwana hakuna bwana. Wewe utakuja kulogwa bwana.
Basi nimekwambia basi, sasa imetosha sasa. Nachomuongea nimekusikiliza, nimenyamaza kimya. Basi
Huyu anashindwa kuelewa sana.
wewe.
Utakuja kulogwa, watu watakutegemea. Haya.
Haya, naomba utupishe hapa. Kwa sababu hichi kikao nimekuita hapa kwa sababu tujadili.
Umeona?
Sasa wewe hutakiwi kujadili, tupishe.
Mimi niko nyumbani sasa.
Tupishe nyumbani sasa unaweza ukakaa sehemu nyingine.
Mimi na haya, basi nyie mkimaliza mimi nitarudi.
Wewe.
Lakini haya. Sawa.
Jose. Jose. Vipi uko tayari?
Mimi niko sawa.
Vipi mbona unanga atoki?
Anakuja.
Hebu muite basi.
Nanga! Njoo na kitana basi. Anakuja.
Takiwa tuwahi kwa sababu tunaenda mbali kwa mjomba kule kufika sio leo jamani.
Nanga!
Wewe mimi usiniite kama unaniagiza unavyotaka wewe.
Sasa wewe unaona nywele zangu nakuja tena na hiki kidogodogo.
Wewe mbona hujajiandaa?
Kwani wewe umenituma nini? Umetuma kitanda?
Wewe mbona hujajiandaa?
Kujiandaa. Mimi siendi. Hicho ndio kitanda changu cha kwangu natumia mimi. Wewe unataka nini tena?
Hebu tuachane na mambo ya kitana. Safari nimewambia toka jana. Jamani, kikao kinaanza muda wa saa 7.
Mimi sikai vikao. Mimi nishakuwa sikai vikao vya familia mimi. Biashara kukaa tu mwanzo mnaongea vitu vya kijinga jinga tu hapo.
Kila mtu ana familia yake bwana sasa hivi. Kila mtu ana majukumu yake, kila mtu afanye mambo yake. Mimi vikao vya familia hivyo sikai. Kama mtu anataka kukaa kikao, mbona wao hawaje hapa kwetu?
Sasa mjomba ndo ametupigia simu.
Mbona yeye lini kaja kufanya kikao hapa? Lini? Alafu nyinyi ni
Sasa yule si mkubwa wetu na nanga.
wewe sio mkubwa wenu, kuna muda lazima tukubaliane. Ye mtoto wake mkubwa mshae kumuona kwenye vikao? Yule mvuta bangi mshae kumuona kwenye vikao? Mbona akai? Kuna siku yote ashae kujadiliwa, kuna siku yote ashae kutoa mchango. Mbona mjomba muongelee mtoto wake? Zaidi zaidi utasikia bwana nanga akafanya hivi, nanga vile, nanga watakao ujifunze hivi, muangalie mwenzako kusema hivi. Mimi nataka mambo hayo. Sikai kwenye hivyo vikao.
Sasa ambacho faida ya hivi vikao ni kwamba
Hakina faida yoyote zaidi ya kusemana tu, kutafuta vitu vya kipumbavu. Haya, toka mwanze kukaa hivyo vikao kina faida gani?
faida iliyopo ni kuwekana sisi sote karibu, kuwajua.
Kwa ukaribu upi tuliokuwa nao? Ukaribu upi? Haya, wewe hapo sasa hivi toka ukae hapo. Haya, shangazi lini kakupigia? Mmeongea mpaka leo unaenda kwenye kikao cha mwisho wa mwezi. Umeongea lini na shangazi? Huu ni unafiki. Yaani tunatengeneza unafiki ambao unatuumiza sisi kwa sisi. Mimi siendi.
Unafiki umoja. Si tunakutana pale ndugu wote.
Umoja upi? Sisi sio wamoja. Ngoja nikwambie, umeona sisi hapa ndo wamoja. Wale kule ndo wamoja. Na ndio maana tunamuona hivi brother sasa kwa tusubiri tutokee hapa wote. Ina maana sisi ndo wa kwake. Na hata watu wa Mbagala nao watatoka wenyewe. Ina maana ndo sisi tuko makundi makundi, sio wamoja.
Katika hayo makundi makundi ndio maana tunajikusanya tunakuwa kundi moja, wa Mbagala, wa Temeke.
Hakuna, sisi pale tunaenda kuangaliana nani kanua kiatu kipya, nani ana jinzi jipya sasa hivi, nani ana kazi, nani ana, na ndio maana ndo makelele yalivyokuwa hayo. Kuna vitu gani vinakaa vinaendelea?
Alafu mbona hayo unayawaza wewe? Mbona pale na
Sio tunawaza sisi, ndio ukweli uliokuwepo. Vikao vya familia havijai kuwa na tija. Wewe sheko naya tumejadili sisi hapa tukasema tukafungua kaoshi. Toka hivyo vikao vifanyike. Tushie sisi kusema labda tunafungua sasa hapa ili duka la spare tu tunauza la familia. Tushie kufanya hivyo.
Yes.
Kuna miradi gani ya biashara imejadiliwa toka mwanzo kukaa hivyo vikao vyenu?
Twende.
Kama sio kusemana tu, bwana fulani mchawi, fulani mganga mzuri.
Wakikupigia simu sema unaumwa, sisi tutasema hiyo sababu. Twende.
Ah, mimi sisemi naumwa, nasema tusitaki ushirikisho kwenye vikao.
Wewe mkubwa wa hii familia ni nani? Naomba unisikize nilichokuambia sasa. Mimi nimelizika, nimekubali mawazo yako kwamba wewe umekubali kwamba unatakiwa kubaki. Sasa usianze kunipangia. Ukipigiwa simu sema unaumwa. Twende.
Wewe chipu usipologwa wewe. Chipu usipologwa.
Anaongea tena huku.
Ni soko yako, yani kwa Tanzania hii hamna mtu anauza vifaa vya umeme kumzidi yeye.
Mtaa gani?
Yuko mtaa Msimbazi, jengo la Msimbazi lile pale, la Simba. Pale pale. Utaona tu Lampard Electronics. Kariakoo hata ukimuuliza kuku. Ngoja basi mimi nichukue hapo tutaangalia.
Chapo basi.
Haya.
Refrigerator sijui nini, sijui zile si fresh.
Freshi.
Basi poa, haina noma.
Ah! Ah! Amadi. Amadi kwenye kombolela. Ah, ndio yeye blaza. Dr. Jamil. Kwenye upepo unaitwa Mayembe. Blaza, mimi sikufichi, mimi ni shabiki yako kindaki ndaki. Haki ya Mungu. Yaani haipiti siku bila kukufuatilia. Yaani bila kukufuatilia hivi sijisikii raha kabisa. Alafu blaza wewe unajua. Yaani wewe unajua. Na wewe ni mfano wa kuigwa katika vijana wanaofanya tasnia. Wewe ni kijana wa kuigwa blaza. Juzi tu hapo umechukua tuzo. Hongera sana blaza. Na mimi sijui niwe kama wewe. Haipiti siku bila kumwangalia Amadi Kikala, haipiti siku bila kuangalia Mayembe.
Aisee, mimi nashukuru sana dogo. Shukrani sana dogo.
Wewe dogo baba yako wewe mshamba wewe, wanakutefyenga nini? Wewe nani una ngoja. Ona nita mimi dogo. Ngoja.
Kuna shida gani kukuita dogo?
Ona nita mimi dogo. Ona nita mimi dogo.
Kuna shida gani kukuita dogo?
Ona nita mimi dogo. Na hapa kwenye sikuangalia wala nini mshamba dogo baba yako. Mshamba wanakutefyenga kumbe. Mimi nakwambia maneno ya kweli. Wewe unanitaje mimi dogo?
Dogo babako na service kuangalii tena. Hii hapa ishavunja. Mshamba.
Kwa hiyo ndio umetoboa TV yangu pale umekuja kunitefia.
Sitaki kumuona. Huyu ananiita mimi dogo. Wewe dogo babako anakutefyenga wewe. Nimevunja hii, sitaki kumuona.
Wewe mimi nakudai shilingi ngapi?
Si nani 500,000.
500,000. Nikaona ndani na hii TV umevunja wewe.
Hii nimevunja huyu.
Tumalizane.
Yaani tumemaliza.
Swala limeisha. Umevunja TV yangu, ina maana hela yako unidai. Hiyo hela mimi ndo nachukua naenda kwa Lampard Electronics Kariakoo kuchukua TV nyingine. Hatudaiani.
Ah.
Hatudaiani.
Basi ngoja nirudishe.
Nengeneka
Ngoja nirudishe.
wewe, nengeneka mkuvunje, tuondoke ndugu yangu.
Ngoja nirudishe.
Tuondoke.
Samahani sana dogo.
Wewe dogo babako mshamba, dogo babako.
Devo!
Labda wewe ni mwenda wazimu.
Hapa kwangu mimi
Mwenda wazimu wewe.
Ni kweli hapa kwangu ama. Kwa kuna siku utakuja kuivunja hii nyumba ama.
God have mercy upon us.
Yaani sio urudishe tu hiyo ndani, unahama.
Yame kabisa.
Hapa unahama kabisa.